Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Agosti 17 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazama magazeti mbalimbali ya Tanzania, vichwa vya habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti. Kubwa anaitwa Shango Asmani. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Gwajima awavaa wanaomshukia, ahoji sababu za sema vibaya vita dhidi ya Uviko 19, aeleza sababu za kujifukiza, akumbushia ya Magufuli, asisitiza hakuna mtu wa kushindana na sayansi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali yaweka pingamizi kesi ya kupinga tozo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sabaya aibua madai mapya mahakamani. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Lukuvi kutafuna mfupa uliwashinda watangulizi. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Panda shuka Ruto Kenyatta. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Mahakama yaitupa kesi kuitaka Kikwete asigombee uraisi. Kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Uchaguzi Zambia waacha funzo kwa wapinzani Afrika. Habari kamili katika ukurasa nambari 7 ndani ya gazeti la Mwananchi. Zamia upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, mpinzani amshinda Rais Lungu Zambia, ni baada ya kusota kwa awamu 5 akiwania nafasi hiyo. Nguvu ya vijana wanaokabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira wamuingiza madarakani. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wawekezaji wabanwa nchi ya Usangu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Wakuu wa idara Korogwe wakalia kutikavu. Habari hivi inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Rais Samia kuhudhuria mkutano wa SADC Malawi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wabunge wasiochanja waondolewa wasiwasi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Tukipiga jicho katika gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa abaini madudu miradi ya DMDP. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Samia ashiriki mkutano wa SADC Malawi. Kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Biteko aibana TOL Gases kanuni ya maudhui ya ndani. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 za magazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele, wafuasi wa Chadema mbaroni eneo la kanisa, wadai walikwenda kwenye misa kumwombea Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wengine 400 105 wachaguliwa kidato cha 5. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. ACT yampongeza Hichilema kushinda uchaguzi Zambia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sabaya nilinusurika kuuawa mara mbili. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Jamhuri, walalamikaji wachuana kesi ya kupinga tozo miamala ya fedha. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Samia wasili Malawi kuhudhuria mkutano wa wakuu wa SADC. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. P Mwacharuka aipata kukuru siku 4 kufikisha mahakamani wabadhirifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Zamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti live kutoka Morocco, Yanga kutesti huku huku, wabadili kambi fasta, Jumaa ataka jezi special, tua na Ndemla Nyoni, Simba wanakiwasha nyie acheni tu, Msimbazi achafuka noti balaa, wazawa wanavyopishana na mishahara ya Waarabu, vita ya namba yaanza Yanga. Ikiwa ni tamati ya magazeti kutoka Niuweza TV Online. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Mimi naitwa Shango Asman. Naitwa.